Bunge limepokea na kujadili taarifa za kamati mbili, taarifa ya kamati ya kudumu ya masuala ya ukimwi na taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini. Kubwa zaidi ni shughuli za kamati hizo kwa mwaka 2022. Na wabunge wamepata nafasi ya kuchangia kwenye kamati hizi na kuibua hoja mbalimbali. Na haya ni majibu ya serikali kupitia Wizara ya Nishati yakijibiwa na waziri mwenye dhamana January Makamba.
Tu kwamba tunafahamu na changamoto bado ipo, tunakiri, lakini ambacho nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania ni kwamba hivi tunavyoongea tunayo mipango madhubuti ya kuifumua gridi nzima na kuirekebisha, kwa sababu changamoto kubwa iliyokuwepo ni miundombinu chakavu. Hili jambo ukubali ukatae, ndio ukweli kwamba miundombinu yetu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme ilikuwa haitoshelezi mahitaji na haijafanyiwa marekebisho muda mrefu. Tarehe 15 mwezi wa pili tuna saini mradi unaitwa Gridi Imara, ni miradi 26 ya takriban shilingi trilioni 1 ku stabilize grid yetu. Na waheshimiwa wabunge tutawaalika mshiriki kwa sababu ni jambo ambalo litaenda kuanza safari ya kumaliza changamoto ya miundombinu. Uzalishaji wa umeme tunaongeza ili tusiwe na gap. Mradi wa Julius Nyerere unaenda vizuri. Tunashukuru waheshimiwa wabunge ambao wamefika na wameona na wametushauri kuhusu namna ya kwenda vizuri. Ni kweli kulikuwa na changamoto ya transmission line, miundombinu ya kutoa umeme kule na kusambaza kuingiza kwenye grid. Mradi huu ulianza kutekelezwa Disemba 2018, lakini tulisign njia za kutoa umeme pale Septemba 21, miaka mitatu kulikuwa na gap, lakini tumeharakisha mpaka sasa kufikia 80%, sio jambo dogo. Kwa hiyo mradi wa uzalishaji umeme utaisha pamoja na mradi wa kutoa umeme kwenye eneo lile na kuusambaza kwenye gridi. Labda haraka haraka tu kuhusu REA, nafahamu ni kweli kuna malalamiko mengi na changamoto nyingi kuhusu ucheleweshaji wa miradi ya REA. Naomba nitoe faraja kwa waheshimiwa wabunge na wananchi wote wa Tanzania kwamba baada ya kubaini changamoto zilizopo tumebadilisha utaratibu sasa wa manunuzi, wa usimamiaji, ufuatiliaji na tathmini ya miradi hii. Kuanzia sasa, kwa mfano, utaratibu, vigezo vya mkandarasi kupata mradi vitakuwa tofauti, kwamba mkandarasi hawezi kupata mradi mpaka alionao walau amefikia 60%. Kutakuwa na pre-qualification kama kamati ilivyopendekeza, kwamba kutakuwa na kundi la wakandarasi mahiri ambao watakuwa wamepitia vigezo na kazi zitakuwepo. Atakayemaliza haraka ndio atapata kazi nyingine haraka. Hii itatoa incentive kwa wakandarasi kufanya kazi haraka. Sasa hivi haijalishi kama una kasi au una kasi, unaingia kwenye tenda unapata kazi nyingine. Kwa matokeo ni kwamba wakandarasi wamejilimbikizia kazi kwenye eneo letu la REA, lakini kwa sababu ni wakandarasi wako kwenye madaraja na kwingineko, kwa hiyo unakuta wana kazi nyingi kuliko uwezo wa kuzifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, pia taarifa nyingine kwa kamati ni kwamba rasmi sasa serikali REA tumeajiri vijana 136 ambao kazi yao itakuwa ni usimamizi wa miradi ya REA tu katika majimbo yenu, na hawa watakuwa hawana kazi nyingine zaidi ya kufuatilia na kuripoti kwa wabunge na serikalini kuhusu mwenendo wa utekelezaji wa miradi hii. Hawa watakuwa ni kiungo muhimu kati yetu sisi wizarani, REA, TANESCO, lakini na viongozi wa kisiasa, ili wakati wote tuwe katika ukurasa mmoja kuhusu changamoto zilizopo na tuweze kusaidiana kuzimaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine ni kwamba kwenye miradi ya ujazilizi, Mheshimiwa Naibu Spika, hata tutakapomaliza kupeleka umeme kugusa vijiji vyote, bado kutakuwa na vitongoji vingi vitakuwa havina umeme. Kwa mfano kwenye vijiji sasa hivi tuko 80%, lakini kwenye vitongoji tuko 44%. Kwa utaona jinsi gani kufikia vijiji tafsiri yake sio kupeleka umeme kwa watu wote. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeamua kuja na mpango mkubwa wa kupeleka umeme katika vitongoji vyote ambao tutaufanya ndani ya miaka 5, Ilikuwa tuanze mwaka uliopita wa fedha, tulipata changamoto kwa sababu ni fedha nyingi. Tutakuja wakati wa budget kuwaomba mtusaidie waheshimiwa wabunge kupitisha mpango huo kabambe na ambao utatekelezwa kwa namna tofauti kama inavyotekelezwa miradi ya sasa, kwa sababu ya sasa hivi ina changamoto. Kwa hiyo mradi huu sasa utajibu maswali mengi ya ujazilizi kwa sababu utafikisha umeme katika maeneo yetu mengine yote. Mheshimiwa Spika, nizungumzie 27,300,000. Niseme tu taarifa imekuja kwetu, kwa sababu ya muda tunaishughulikia na tutatoa mwongozo maalum wa namna ya kulifanya jambo hili. Jambo tu ambalo waheshimiwa wabunge nitaka walifahamu ni kwamba gharama halisi ya kumuingizia mtu umeme kwenye nyumba yake ni shilingi 426,000 mpaka 800,000. Kwa hiyo 27,000 ni chini sana ya gharama halisi. 331,000 bado ni chini sana ya gharama halisi. Kwa hiyo serikali inatoa subsidy kwa kweli. Unapotoa 27,000 maana yake serikali kupitia TANESCO inatoa ile ya ziada, na hii pesa inatoka katika shughuli nyingine ambazo tulikuwa tusifanye za maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu tunapotaka hizi bei tujue gharama yake, na sisi tutakuja na mpango. Kuhusu umeme kukatika, niseme baada ya mambo ya mafuta ya Mheshimiwa Tabasamu tumeyapokea. Kama mnafahamu, hivi majuzi serikali ilisaini mkataba wa uwekezaji mkubwa wa miundombinu ya kupakua na kuhifadhi mafuta katika bandari ya Dar es Salaam, na ule uwekezaji utasaidia kumaliza changamoto zote.
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na mimi kukubali mapendekezo ya kamati na kuyaunga mkono na kuendelea kuahidi ushirikiano wa wizara na Bunge na kamati ya Bunge kwa ujumla. Asante sana.